Mwenendo mmoja.
By God's grace, in the next meeting, I'll be speaking of another character.
Kwa neema ya Mungu, kwa ibada inayokuja nitazungumzia mwenendo mwingine.
Amen, amen.
Amen.
As you serve the Lord, being a believer in the church,
Kama jinsi tunavyomtumikia Mungu, kuwa mwamini kanisani,
being a leader in the church, or somebody who is being led in the church.
kuwa kiongozi kanisani, ama mtu fulani ambaye anaongozwa kanisani.
Hallelujah.
Amen.
As long as you are a Christian, as long as you are a believer, the first and number one character that must characterize you as a Christian,
Kama jinsi uko Mkristo, kama jinsi uko mwamini, mwenendo wa kwanza ambao ni lazima ukarakterize kama Mkristo, ya kwanza, mwenendo wa kwanza
first and number one character that should characterize you as a believer, be you a leader or somebody who is being led, be you an old believer or be you a new converted believer, number one character that you should have is humility.
ambao ni lazima uonekane kwako kama Mkristo, uwe kiongozi ama mtu fulani ambaye anaongozwa, uwe mwamini wa zamani ama Mkristo mpya, mwenendo wa kwanza ambao lazima uwe nao ni unyenyekevu.
Hallelujah.
Amen.
Humility is one aspect
Unyenyekevu ni aspect moja
that every believer should have
ambao kila Mkristo lazima awe nayo, ambayo inakukarakterize
that characterizes you as a Christian, as a man or woman led, filled by the Spirit of God.
kama vile Mkristo, kama vile mtumishi ama mjakazi ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu,
A man or woman who is in Christ and Christ in him.
mtumishi ama mjakazi ambaye ako ndani ya Kristo na Kristo ako ndani mwake.
Humility is number one element that must be found in you.
Unyenyekevu ni aina moja ambayo ni lazima ipatikane ndani mwako.
We read the word of God in 1 Peter 5, verse 5 to 6.
Tumesoma neno la Mungu katika Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 5 hadi wa 6.
It says that you younger submit yourself unto the elders.
Inasema, enyi vijana nyenyekeeni kwa wazee.
Hallelujah.
Amen.
Yeah. All of you be subject to one another.
Ninyi nyote mjinyenyekeze kwa mmoja.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
It's not by coincidence, it's not by accident that the Bible starts by telling us that young ones submit to your elder.
Haiko kwa kosa. Ndiyo Biblia inasema, inaanza kwa kusema kutuambia kama vijana nyenyekeeni kwa wazee wenu.
It means young people be subject to those who are ahead of you.
Inamaanisha vijana muwaheshimu wale walio juu yenu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It's an element of humility to be subject to somebody who is older than you.
Ni aspect ya unyenyekevu kunyenyekea kwa mtu ambaye ni mkubwa kwako,
Be it in the realm of the spirit or in the physical realm.
iwe kwa hali ya kiroho ama kwa hali ya kimwili.
If somebody is ahead of you,
Kama mtu fulani ako juu yako ama mbele yako,
you need to honor them, have respect for them, be subject to them.
inakubidi kuwaheshimu, kuwa na adabu kwao, kuwa mnyenyekevu kwao.
If you are in a team, you need to be subject to somebody who is leading that team.
Kama uko katika ekipe, ni lazima uheshimu ule ambaye anaongoza ile ekipe.
You are in the church, in a certain department.
Uko kanisani, katika department fulani, Biblia inasema ewe vijana
The Bible says, you younger, be subject to your elders.
heshimu wazee wenu.
It means you who are being led, respect and honor those who are leading you.
Inamaanisha wewe ambaye unaongozwa, heshimu na kutii wale wanaokuongoza.
Amen, amen.
Amen. Ya pili, Biblia inasema
Secondly, the Bible says, be subject, all of you, be subject to one another.
wenye wanyenyekevu, ninyi nyote wenye wanyenyekevu kumoja kwa mwenzake.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
One, if we are in the group, we who are in the group,
Ya kwanza, kama tuko katika kundi, sisi ambao tuko katika kundi,
excluding the leader, we who are in the group, we must respect one another.
kutoa kiongozi, sisi ambao tuko katika kundi ni lazima tuheshimiane sisi kwa sisi.
We should be subject to one another.
Ni lazima tuheshimiane sisi kwa sisi.
We should honor one another.
Ni lazima tuheshimie huyu kwa huyu.
Let's learn to respect each other.
Acha tujifunze kuheshimiana, hata kama tunalingana, hata kama tuko baba,
Even if we are equal, even if we are mates, even if we are the same in the group, even if we are twins, but we need to respect each other.
hata kama tuko wamoja katika ile kundi, hata kama tuko mapasa, tunahitaji kuheshimiana.
It's honoring God.
Heshimisha Mungu ni heshima kwa Mungu na inaleta utukufu kwa Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
is honor unto God, and it gives glory to our Lord and Savior Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is one. Let's be subject to one another.
Acha tu wanyenyekevu mmoja kwa mwenzake.
You cannot say, because we are in a group and because maybe you came before, I came after you, then you want to step on my head.
Hauwezi ukasema kwa sababu tuko katika kundi na kwa sababu wewe umekuja mbele, nimekuja nyuma yako, unaanza kukaa kichwa yangu, unasema huwezi niambia kitu kwa sababu umekuja mbele yangu,
Or you say you cannot tell me anything because you came before me. I do not have anything to tell you because I came after you.
sina chochote ya kukuambia kwa sababu nimekuja nyuma yako.
No.
Hapana.
Children of God, let us be subject to one another.
Mwana wa Mungu, acha tunyenyekee mmoja kwa mwenzake.
As we are all ushering, let us have respect to one another as we are all ushers.
Kama sisi tuko tunafanya huduma, acha tuwe na heshima mtu kwa mwenzake. Kama sisi tuko wahudumu sote, kama sisi tuko waimbaji katika worship team, acha tuheshimiane mmoja kwa mwenzake.
As we are in the worship team, let us all respect each other. Respect the brother, respect the sister, honor each other in the Lord, and it gives glory to God.
Heshimia ndugu, heshimia dada, heshimia kila mtu katika Bwana, na italeta utukufu kwa Mungu.
If we are all in the pastoral forum, in the pastoral clique, let's respect each other as pastors.
Kama sio tu katika uongozi wa kanisa, katika uongozi wa kanisa, acha tuheshimiane mmoja kwa mmoja kama vile wachungaji.
Amen, amen.
Amen.
Not to say, I cannot respect you or I cannot honor you because we are equal.
Hapana kusema siwezi nikakuheshimu, siwezi nikakuheshimu kwa sababu tunalingana.
The respect only goes to somebody who seniors us.
Unaheshimia tu mwenye yako juu yako sana.
No. In the Lord, let us be subject to one another.
Katika Bwana acha tunyenyekee mmoja kwa mwenzake.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let us all be clothed with humility.
Acha sote tujae unyenyekevu.
Hallelujah.
Amen.
Let us all be clothed humility to each other.
Acha tuvae sote unyenyekevu kwa kila mtu.
Don't be arrogant to your brothers. Don't be arrogant to your sister.
Usiwe mkatili kwa ndugu yako.
Hallelujah.
Amen.
Let's have respect for one another.
Acha tuwe na heshima kwa kila mtu, inaletea Mungu utukufu.
It gives God glory. Humility is an essential part of Christian character.
Unyenyekevu ni partia muhimu sana kwa Mkristo.
Hallelujah.
Amen.
Humility is an essential part
Unyenyekevu ni partia muhimu
in a Christian character.
katika mwenendo ya Mkristo.
No matter how you can be, no matter how gifted you can be, no matter how anointed you can be, no matter how powerful you can be, arrogant and educated, you can be arrogant and very educated.
Haijalishi uko namna gani, haijalishi umepewa karama ipi, haijalishi una upako wa aina gani, haijalishi una nguvu gani. Unaweza kuwa na nguvu ya usemi na mwenye elimu kubwa,
But if humility is not in you, I'm telling you, your Christianity has got a lot of questions.
kama hauna unyenyekevu ndani mwako, nakwambia Ukristo wako una maswali mengi.
Hallelujah.
Amen.
Is an essential character in a Christian's life.
Ni mwenendo ya muhimu katika maisha ya Mkristo, unyenyekevu.
Humility. The life of Moses provides us with a very excellent example
Maisha ya Musa inatupatia mfano mzuri
of how God can form that part of character in his people.
ya jinsi gani Mungu anaweza kuumba ile aina ya mwenendo katika maisha ya mtu.
Hallelujah.
Amen.
Moses is found to be a very humble man,
Musa ameonekana kuwa mnyenyekevu sana, mvumilivu sana.
a very patient man. After working with God, after moving with God, humility is found in the life of Moses.
Kisha kutembea na Mungu, kisha kutembea na Mungu, unyenyekevu unaonekana katika maisha ya Musa.
Abraham, Father Abraham, is also a very good, excellent example, good and excellent example of how God can form a character in the life of his people.
Baba Abrahamu pia naye ni mfano mzuri, mfano mzuri jinsi gani Mungu anaweza kaumba mwenendo katika maisha ya watu wake.
Jesus Christ and many apostles, they are also excellent examples of how God can form the character of humility in the lives of his people.
Yesu Kristo na wa mitume wengi nao pia ni mifano mizuri ya jinsi gani Mungu anaweza kaumba mwenendo wa unyenyekevu katika maisha ya watu wake.
Hallelujah.
Amen.